Will promote the unity of the people of Kenya.
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati ametoa hakikisho kuwa tume yake imejiandaa vilivyo kuhakikisha kuwa uchaguzi utakuwa huru, wa haki na wa ukweli kuanzia uwakilishi wadi hadi urais. Kulingana na Chebukati, maandalizi yaliyoko yatapunguza kesi zitakazowasilishwa mahakamani.
So you'll have a team of about 14,000 who will may accept results or may be unhappy. And on our part, we want to make it very difficult for them to go to court by the transparency measures we have put around the process. Because we are telling them election is at the polling station. It will start and end there. The results will be announced at the polling station.
Hii leo shehena ya mwisho ya karatasi za kura ya urais zimeletwa nchini na kuwekwa kwenye ghala la kitaifa. Zitaanza kusambazwa kote nchini kati ya kesho kutwa Ijumaa na Jumamosi. Kampuni ya Posta imepewa zabuni ya kusafirisha vifaa vyote vya uchaguzi nchini chini ya ulinzi mkali wa vikosi vya usalama.
Until when we do the very last consignment, that is when we will be able to know. But we are estimating the value to be about 700 million.
Hata hivyo, katika baadhi ya kaunti kama vile Turkana, Wajir, Garissa, Mandera na Lamu, usafiri wa ndege utatumika kuwasilisha vifaa vya chaguzi kutokana na sababu za usalama.
These materials are being escorted by security. And when they get to the warehouse, they are also guarded 24 hours by security. So these areas is whereby it may be difficult going by road because of the security situation in that area.
The officers we require are those who will be within the polling station and the marked area. But remember, the government also has to see security outside the marked area of the polling station.
Kwa sasa asilimia 90 ya vifaa vinavyohitajika vimewasilishwa.
That is ballot boxes and all those other materials. 90% of them have already been distributed to the various constituencies in the country. And they are being received there by our returning officers at the constituencies.
Shehena ya kwanza ya karatasi za kupigia kura za urais itakuwa ikiondoka kwenye ghala hili la kitaifa mnamo tarehe 5, za mwisho zikitarajiwa kuwasili kwenye vituo vya kupigia kura mnamo tarehe 6, siku tatu kabla ya uchaguzi. Nikiripotia K24 toka ghala la kitaifa jijini Nairobi, nite David Kagina.